Can I prophesy? Au vivo, can I prophesy? Angalia Roho Mtakatifu, asante. Roho Mtakatifu, nataka nitabiri maneno ambayo umenionyesha sasa hii. Nilivyokuwa natosha vest. Fujo. Nilivyokuwa natoa suti vest pale. Roho Mtakatifu anabeba fasi moja. Kuna dada hapa mwa kanisa, Roho Mtakatifu kuniambia kwamba maisha yao ni ya kuachiliwa. Alafu mamake na huyu, sio mamake, tate yake na huyu dada ni mchawi. Huyu tate anaishi, naona naenda kama ni Kantv, ni fasi kama Kantv. Tate yake na ule dada. Alafu pembeni ya pale kwa tate yake ni lupango, alafu kuko kama polisi pembeni. Alafu dada anaishi na mamake, wanaishi na mamake mwenyewe. Wanapaka kule yulu. Alafu huyu dada tate yake alimwambia hata olewa. Alipasha afanye harusi, kuna mtu alimwahidi afanye harusi. Familia yake wamemwacha yeye na mamake, wamemtupilia. Mungu anasema nimupe asali huyu dada. Ndio maana nikasema niandalie asali hapa. Sijui iko wapi asali. Roho Mtakatifu asante. Alafu huyu dada tate yake alimwambia kwamba hataolewaka, ataolewa na mtu mwenye kufa. Ni nani yule afuye mbio kuja hapa nimsaidie? Ni wewe. Piga mikono ya Yesu. Can I prophesy?
Prophesy.
Ni wewe?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Kwenu pale kwa tate yako, kwa mimi nasema ni pale.
Ndio, ni Busoka pembeni ya polisi.
Pembeni la polisi.
Pro.
Tate yako alikwambia nini?
Anambaka sitolewaka.
Jua nini?
Sio balikusha ko garçon alikuwa penda naye, alikuwa na prepare discussion kisha bikachana kawa mwingine.
Mimi najua kwenu.
Hapa.
Prophesy.
Can I prophesy?
Oh.
Mamiziki iko wapi? Can I prophesy tena? Ule kiana iko wapi ule nani? Majesté. Ah, uko pale. Holy Spirit. Katika ulimwengu wa roho, familia yenu imeachiliwa, ninyi mnakuwa kama ni kusema kuna wakati mnakosa pesa ya kulipa nyumba, wanaofuta wafukuza wakati mko na watu matajiri wa ndugu zenu.
Ndiyo.
Ni vile?
Ndiyo.
Sasa leo Mungu ananiambia kupitia wewe unavyokula asali, wale watu waliokukimbiza tate yako na wengine batafika wanakupigia magoti kwa sababu wewe walikuuzisha kwa wafu waliokufa. Ndio maana unalotaka watu waisha kufa. Kwa hiyo leo ninakukomboa na kupatia maisha ya Yusufu.
Yes.
Wale watu waliomroga watapiga magoti mbele yako na wataona jinsi unavyokula chakula chako mezani pa heshima.
Yeah. I receive. Shere baba professor.
Sema I receive kwa sauti kubwa dada.
Receive.
I receive.
Sema kwa sauti kubwa I receive, ingie katika roho yako.
I receive.
Na wewe kama unapokea sema I receive. Njoo nikupe asali. Navyokupa asali hii na kuingiza katika maisha matamu. Uchungu yote yenyewe inafuata maisha yako, ambao watoto wako wangelirithi kesho, ambao wewe mwenyewe unarithi kutoka kwa mama yako. Unavyokula hii asali, nafungua mama yako na kitofu chako na kitofu chote ambacho kinakuja kizazi na kizazi, na kila mtu asema nini?
Yes, receive.
Hallelujah. Kuko robine, kuko fasi moja robine pembeni ya kwenu. Sasa niko nataka kupa asali. Ukishuka chini mnafika kama ni kurobine, ni fasi watu mamingi mingi washota mai. Ni kwenu pale au njoo kunaishi?
Ndio kwenye tulikuwa mbele cha tushahama tuko na cement na.
Mko na nini sema mnahama?
Ndio.
Sasa saa yenyewe mnahama pale, kila mikosi na balaa inaachwa pale korobine.
Prophesy.
Unaenda kuwa wa mpya katika
Jina la Yesu.
Hallelujah. Mercredi ndafaa unabii yenyewe haujawahi kusikia. Mimi naanza tena witere.
Yes.
Tena mfike witere ndachelewa. Nasema witere naanza unabii. Sababu nina mambo mengi ya kufanya unabii. Kuna watu kama 15 hapa nilipata kufanya unabii, lakini sababu 12 imeshaenea. Nitafanya mercredi. Mercredi itakuwa le 4e. Roho Mtakatifu asante. Le 22 nafanya unabii. Nisikilize, naanza 8h30. Nikifika ni unabii mpaka saa tunamaliza 12h30. Tena nikikuta hakuna mtu. Maana ndasubiri mkuje, sasa mnakuja ndio mnakuja. Kwa hiyo mama, wewe ninavyokupatia hii Hii asali kuna watu ule tate yako ni mlozi. Nilikuambia vile?
Ndio.
Ushabisikia na wewe?
Ndio wanasemaka na kwa mlozi.
Prophesy.
Haiko mji wa kwanza. Kwa hiyo kama watu watafungiwa haiko mpeke, tuko wengi. Kila mlozi mbele yako mtu mwa mkanyage nyoka. Anasema Yesu anasema niwapa mamlaka ya kukanyaga.
Yes. Yes. Yeah. Shele ba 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 ba. Shakala ba ba ba. Ra ba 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 ba.
Huu dada nilitampa asali lakini kwa sura yake walitia nyoka. Kuko ngozi ya nyoka. Ndio maana sura yako unasikia na kunjama. Kwa sababu unasikia sura yako na kunjama kunjama.
Ndio.
Ulishaniambia?
Hapana.
Tia mikono juu nitoe kitu. Can I prophesy?
Prophesy.
Wachawi wengi wanakufanya wanakupatia sura ya ng'ombe ili kwamba usifike malengo yako, usifike maobjective. Kuanzia leo jipanguze sura, sema naosha sura yangu. Kila mataniona na nibariki. Kilia akiniona na nilangulia.
Yes.
Mtu akiniona ananipa pesa. Bosi akiniona mkazi ananisema au rabla ananipa promotion katika jina la Yesu. Basi basi, angalia, funga macho nitoshe hii kitu hapa. Nikifanya hivi, alafu nikifanya nyoka enda. Acha hii. Leta, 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 leta. Wetate. Wetate we. Simamisha hii vizuri. Wetate. Wetate. Hauna nguvu tena. Na kunyang'anya mtoto haiko wako. Anakuwa wa Yesu katika acha anaenda.
Prophesy. Prophesy.
Prophesy.
Prophesy.
Nipe mkono. Na kutosha katika watu waliokufa na kurudisha katika uzima na kurudishia uzima wako.
Yes.
Na mimi nakupatia ufike sasa katika nchi ya asali na maziwa. Kula ile mazali yote ni yako. Enda na elambula. Kuya ambio nini? Nini? Mama.
Papa, juzi ile siku mercredi tulikuwa hapa.
Huu ni wako?
Ndio papa.
Mambo?
Kisha nikalota shangazi yake ashaka kufa. Analeta bunga, anaanza niambia huyu mtoto alambule bunga mara 10 juu tate yake ashamfunga sio. Leo shangazi yake ashakufa. Njoo na mimi mwele ndoto akalambula bunga mara 10 kisha kageuka nyoka.
Ulishaniambia?
Hapana papa.
Nishafika kwenu.
Hapana.
Na mimi nilikuwa nasema sura yake iko nyoka. Nilisema
Prophesy.
Prophesy. Sema nabii ni nabii nani?
Nabii Z Elia. Yes.
Hallelujah. Shangilia Yesu nabii fate. Nasema hivi. Watoto wako hakuna uchawi utawafuata kuanzia leo.
I receive.
Biashara yako hakuna uchawi itawafuata kuanzia leo.
Receive.
Gusa kutumbi yako, sema kizazi changu hakitaangamia. Kizazi changu kitajenga manyumba mvile.
Yes.
Kizazi changu kitaishi kama wafalme.
Yes.
Ombea tumbo la kizazi chako. Kenye kilishazaliwa na kenye kiazaliwa. Asema leo leo mbele ya madhabahu ya unabii natabiria tumbo langu na kizazi changu hakitapatwa na uchawi wala hakitafuatiliwa na wachawi, bali kitasonga mbele, kitaenda Dubai, kitaenda fasi yote.
Receive.
Watoto wangu watasomea Marekani, mafasi ya mzuri, katika jina la Yesu.
Receive. Receive. Receive.
Shangilia na ifike maisha yako.
Yes.